Ngai na irathimo ciake ni cia tene na tene. Bwana awabariki na awatende mema katika jina la Yesu Kristo. Hapa kuna wadudu wanaitwa siafu, ni wengi sana. Nashukuru Mungu sababu wakati huo wote wa kuomba hakuna hata mmoja ambaye ameniguza. Na ukiangalia mahali nimesimama utashangaa, ni wengi kupindukia. Lakini Bwana ni mwaminifu na Mungu wetu ni wa haki. Naomba nichukue Biblia, nitapita tu juu yao, lakini sitaki kuua hata mmoja. Lakini Mungu ni mwaminifu na ni Mungu mwema na ni Mungu wa haki, ni Mungu ambaye tunamulilia na ni Mungu ambaye tunampenda sana kwa matendo yake ya ajabu na kwa matendo yake yaliyo makuu na kwa matendo yake ambayo kwa kweli hayabadiliki. Jina la Bwana litukuzwe. Hivyo ukiona nikiangalia chini usiulize, "Pastor, unaangalia chini kwani kuna nini?" Naangalia chini maana kuna wadudu wanaitwa siafu na ni wengi mno. Nikichukua kamera yangu utashangaa hata nimesimama wapi. Mwingine namshukuru Mungu maana ulinzi wake u pamoja nami katika jina la Yesu Kristo. Asanti sana. May God bless you so much. Mungu akutende makuu na Mungu akutende mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Wale wapendwa tulikuwa nao asubuhi, kama vile tulisikizana, na nikiendelea kusema hivi, naomba ushare ujumbe huu kwa simu yako, maana hilo ndilo jambo tu mzuri sana unaweza kulitenda, ndiposa tuweze kuwashika watu wengi na kuweza kuwaleta katika ufalme wa Mungu. Asante kwa vile ambavyo mliweza kushare siku ya jana. Nashukuru kwa matendo yale. Mungu abarikie na awabariki na watende mambo ya ajabu. Chukua simu yako, pale chini kuna button inaitwa share. Enda uguze hiyo button. Ukiguza hiyo button utakuwa umetenda jambo la busara na jambo la baraka kweli kweli, maana utakuwa umenisaidia kweli kweli. Enda ushare, ufanye ile kitu inaitwa hosting party. Zaidi ya hiyo, alika marafiki wako, naye Bwana atakubariki na atakutenda mambo mema. Kabla sija appreciate wale ambao tuko nao katika ibada ya siku ya leo, nataka niweze kutangaza ya kwamba kuna ndoto Mungu aliweza kunifichulia asubuhi, na niliwaambia wale watu tulikuwa nao katika ibada ya mchana, nikawaambia Mungu alinipeleka, nilikuwa ndani ya basi, na basi katika ulimwengu wa tafsiri ya ndoto, basi huwa linasimamia kanisa. Na wakati ambapo nilikuwa ndani ya basi, mimi ndimi nilikuwa dereva, na kuna mahali ambapo kanisa lilikuwa linaelekea, ni kama kanisa ilikuwa inataka kuanza, ni kama ibada ilikuwa inataka kuanza, jinsi ambavyo watu huwa wanaingia ndani ya gari na ndiposa ianze safari, ama vile watu huanga, mchungaji anaingia kwenye hekalu, anangoja washirika katika hali ya kuomba na kujitayarisha ndiposa waingie na tuendelee na ibada. Katika ile hali nikasema ndani ya gari kuna kitu inaitwa driving mirror. Katika kiti cha dereva ama hapa mbele ya gari, hapa kwa windscreen kuna kitu inaitwa driving mirror. Katika ile driving mirror, maana gari ilikuwa imefungwa milango na gari ilikuwa ni kama kwamba imetoka car wash, hivyo kanisa lilikuwa limeoshwa, kanisa lilikuwa limeoshwa. Na katika ile hali nikachungulia kwa driving mirror, nikaona mtu ambaye alikuwa na mavazi meusi. Narudia sababu ya wale ambao hawakuwa. Alikuwa na mavazi meusi na alikuwa ameshika bakuli, sijui kama inaitwa bakuli ama inaitwa bilauri yoyote. Ile bakuli alikuwa ameishika ilikuwa na pesa ndani ya hiyo bakuli, na zaidi ya kuwa na pesa ilikuwa imechanganywa na mayai. Akashika mayai, aliposhika mayai akaipasulia, na yale mayai yalikuwa na ngozi nyeusi, na ngozi nyeusi inamaanisha giza. Na katika ile bakuli akapasulia ile mayai na ikachanganywa na vitu vingine. Yote mambo haya nilikuwa naona kupitia kioo, na ukumbuke niko katika ndoto. Na leo ukiangalia posti yangu ya kwanza katika Facebook niliandika watu watubu na kuomba, niliandika masaa ya saa 8, maana baada ya lile ndoto niliamka. Wapendwa, wakati mwingine silali, nikaamka kulilia Mungu na kuomba Mungu sana.
Na nilipoomba Mungu akanipa ufunuo, akaniambia ya kwamba katika ndoto yote, katika lile jambo, yeyote yule mshirika wa kanisa hii, wewe ambaye utaokota pesa chini, usiweze ni kuchukua zile pesa. Wewe utakayepata pesa chini usiokote. Na kama siku ya leo nimesema hivyo, umeokota pesa, useme tuombe, sababu zile pesa zimewekwa kuweza ni kusambaratisha utajiri wako na kile kitu ambacho Mungu amekupa. Na ndiposa uamini vile ninavyosema. Leo nikaamkia mahali nilikuwa na mkutano na mshirika moja wa kanisa letu ambaye ametoka nchi ya Ujerumani. Alikuwa anataka tuombe pamoja, maana hatujawahi kutana, tunakutana kwenye mitandao. Mahali ambapo tulikuwa tunaongea, yeye hakuwa na pesa kwa mfuko kama coin. Mahali tulikuwa tunaongea, baada ya kumaliza kuongea na kuomba, tuliokota pesa hii. Ni yeye aliiona. Alikuwa amekaa pande hii na mimi nilikuwa nimekaa pande hii ingine. Akapata hii pesa. Hii pesa ni ya huko Ujerumani. Hii ni 1 euro. Mimi kutoka kuzaliwa sijawahi ona pesa kama hii. Yule dada hakuwa na kibeti, eti ni yeye angetoa hii pesa na kuirusha. Jambo hili likawa thibitisho, wapendwa. Jambo hili likawa thibitisho ya kwamba wewe utakaye okota pesa chini, hata kama ni kama hii. Hii nimekwambia ni euro. Mimi sijawahi ona hii. Sijui kama mnaona vizuri. Usiseme ni shilingi 10 ile ya Kenya. Naona nimeishika na mkono wangu. Baada tu ya kumaliza kuomba, kusema amina, hii pesa tuliiona chini. Si mahali kunaingia wazungu, si mahali kuna, hapana mazoea ya kuingia watu kutoka ng'ambo. Hivyo ndoto ile ambayo Mungu alinipa ikawa thibitisho. Na kama umeokota pesa chini, kama mtoto wako ameokota pesa chini, na uende uliza watoto, kama ni shuleni, kama ni wapi, nimekwambia usiguze hiyo pesa na mkono wako mpendwa, mpaka siku 7 iishe kutoka leo. You count 7 days from today. You count 7 days. Wewe ambaye unasikia na kutii, ninaomba utii na usikie neno hili katika jina la Yesu Kristo. Mungu hufunua ndoto kwa kanisa sababu ya kulinda kanisa. Unaweza okota pesa ukanunua kitu, ama mtoto wako akanunua kitu, na baada ya kununua kile kitu akule na mdomo wake, kile kitu kinapodhuru afya yake, pesa zako zote na familia mutaanza kuchanga mkipeleka hospitali, sababu ugonjwa huu haupatikani, sababu ni spiritual sickness. Baada ya mali yako yote kumalizika, baada ya kuuza shamba, baada ya kuuza magari, ugonjwa unaisha. Sababu mpango wa shetani ilikuwa ni aweze kumaliza pesa zako na utajiri wako na bidii yako uliyoitia aweze kuimaliza. Na nimesema mara nyingine, kama umeokota pesa, wacha wale wanafanya kazi ya nyumba. Hiyo kazi ya nyumba unaweza patana na pesa. Ukiosha maguu unapatana. Nimesema kuokota pesa. Unaweza kuwa unashuka kwa gari yako upate pesa na kuomba usichukue. Unaweza kuwa unaingia kwa mlango wako ama kutoka asubuhi upate pesa usiokote. Unaweza kuwa unaenda sokoni upate pesa usiokote. Unaweza kuwa unaenda kwenye mall upate pesa usiokote. Maana unapoziokota zinapochanganyika na pesa zako zimekujia mali yako, na usikubali, maana Mungu ameshatuambia na ameshatuonya. Sijui kama kuna mtu ambaye amesikia ujumbe huu. Mungu awabariki na awatende mema. Hii nitaitupa hapa. Baada ya kumaliza ibada, nitaichukua, nitaenda nitaiweka ndani ya mto, mahali ambapo itaenda na mto na hakuna mtu atakayeipata, maana hatujui ilikuwa imeletwa kumaliza bidii ya nani.
And I thank God because this was a revelation and this was a confirmation. Hii ilikuwa ni confirmation. Sababu nilimwambia Mungu kabla sijakuja ibada, nataka Baba unifanyie confirmation ya jambo hili. Bwana awabariki na awatende mema. Asante sana. Naomba muda umefika mwisho, maana wakati wa kumaliza ibada umemalizika. Niko na hata dakika moja, wacha tu niwatambue na Bwana atawabariki. Basi Mware wa Wangoi, asante. Mary Ngugi, Joyce Mwangi, Royce Dirango, Simon Waruingi, Wanjiru Catherine, Teresa Jacob, Ketu Ati Diaus, Karibi, Nyambura Waigwe, Maggie Francis, Gracious Gift Wamboi JP, Ruthi Mwangi, Margaret Twist, asante sana, Mungu akubariki. Umesema shared in groups, God bless you. Shiko Mondia Kitati, asante sana, Mungu akubariki. Mary Wamboi, asante sana. John Olemaina, Shiko Wanyoro, James Igado, asante sana, usalimia familia yako. Zaweri Mary James, asante. Mea wetu wa kutoka London, Elizabeth Kangene anasema I have missed church sana. How is everyone this quarantine time? Asante pastor wetu for keeping us moving in prayers. God bless you our mayor. Annie Ingethe, God bless you so much. Jane Nungari Njoroge, Elizabeth Mwangi, God bless you so much. Benyox Van Vika, Stephen Wahome, asante sana, unasema uko pamoja nasi ukiwa kule maeneo ya Githurai. Nancy Martin ukiwa UK, Grace Kim, Margaret Twist, Charity wa Arweno, Marian, Mary Isaiah, Olive Marie Wakanyi, asante sana. Simba Chari, Mungu akubariki. Cecilia Maina, Immaculate El Makineti Ndongo, Jude Wanjiru, asante sana. Emma Steve, Mugure Kiro Kivya ukiwa kule Marekani, Mungu akubariki. Tracy Eugene Mathu, James Ingado, Naomi Jerry, Florence Mukwe, Benanita Ndigwa, asante sana. Nyabra Waigwe, Alice Delito, Mungu akubariki. Teresa Jacob, Mungu akutende mambo mema. Bansi Jacob, asante sana. Helen Wangechi, Aris Derito, Kalebi, ukiwa kule maeneo ya Ufaransa. Flora mamake Steve, Helen Wangechi, mtumishi wa Mungu Mwangi Zakayo, asante sana Helen Wangechi. Kaja Evans, Mungu akubariki na akutende mema mtumishi wa Mungu Mwangi Zakayo kwa kazi njema unaofanya kuhubiri injili hii. Wacha tuhubiri injili, maana najua ya kwamba ina malipo ambayo Mungu ametuandalia. RW Mohia, asante sana Mama Rose, Mungu akubariki. Antanino Mongai, Mungu akubariki. Sally Evans ukiwa kule Austria. Basi Jacob Angethe ukiwa Dubai, Ketu Atidiaus ukiwa kule maeneo ya Switzerland. D Mary Mweni ukiwa kule Ujerumani, asante sana. Agi Agi, Mungu akubariki. Asante sana. Unasema karibi, unasema nimestuka sana. Hautastuka maana Mungu amekwisha tunenea. Teresa Jacob unasema thank pastor for that revelation. We will be careful. Asante sana. Zaweri Mary James, remember our families. Nise Hope Moshiri. Florence Mukuyu anasema kijana mwingine alitoa testimony jana kwa Jeremy Damaris kuhusu kuokota pesa aliokota kwa bafu na kuingishwa kwa devil worship. Haya, unaona? Naona? May God protect us. Asante sana, Mungu atulinde. Asante sana. Na Bwana awatende mambo mema. Naomba tu sababu muda wangu umeisha. Naomba tu sababu muda wangu umeisha. Na muda wangu umeisha katika maombi. Sijui kama mtanipa dakika 10 niguzie neno la Bwana ambalo Mungu alikuwa amenipa, alafu niweze kumalizia, ama mtaona namna gani. Tuseme maombi ambayo tumeomba yametutosha, niambieni. Mwalimu Simon Kishoi, Mungu akubariki na akutende mema. Sitaki niweze kukosea mtu mwingine, pengine anarudi kazini, lakini nipatieni. Martha Ngugi, asante sana, Mungu akubariki na atende mema. Huyo ni dada ambaye ni dada rafiki yangu kutoka kule maeneo ya Ruiru. Mungu akubariki na akutende mema. Maggie Francis, asante sana. Agi Agi, God bless you so much. Mungu awainue na wafariji. Mkinipa dakika 10 tutaendelea, lakini zikikosekana nitasema tu neema na tuweze kumalizia neno la Mungu, sababu ufunuo ambao Mungu alikuwa amenipa nilete nimeleta, na maombi ambao nilikuwa nimesikia kwamba ninataka kuomba nimekwisha yaachilia. Mungu akubariki. Peris Gikonyo, God bless you. Dan Kariuki ukiwa maeneo ya Ruiru unasema endelea. Ann Ngetho unasema we want to hear the word of God, to lock down for the sake of his word. Nancy Martin unasema yes please go ahead pastor. God have mercy on us. Endelea, tuko sawa. Endelea, tuko sawa. Continue pastor, guza neno please. Asa sawa sawa. Wacha basi tuingie katika kitabu cha Waamuzi. Katika kitabu cha Waamuzi wapendwa, kitabu cha Waamuzi. Kanisa sio kujigamba, kanisa ni kusikizana na wale watumishi ambao mnatumika pamoja nao. Hivyo nisipowasikiza nitakuwa na kwamba ninasema kanisa hili ni langu.
Na kanisa hili sio langu, kanisa ni la Mungu. Kazi hii ni ya Mungu ninayoifanya, ibada hii ni ya Mungu tunayoifanya. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka ufungue nami kitabu cha Waamuzi 13. Nasikia tu Roho wa Mungu ananinenea niweze kunenea mtu aliye hapa, na najua kwamba kuna kitu Mungu atakutendea na kuna mahali ambapo Mungu atakutoa katika jina la Yesu. Madha Ngugi, karibu tuendelee katika neno. Maandiko inasema hivi, Waamuzi 13 mstari wa kwanza. Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Nataka uunderline neno miaka 40. We underline it. Those people who wanaandika note, huwa mnaandika note. Nataka uandike miaka 40 alafu uiweke kwa open bracket. Uiweke kwa open bracket miaka 40. Alafu kabla sijaenda katika mstari wa pili, nikupe ufunuo vile ambavyo nasikia Roho wa Mungu ananielezea nikuambie. Miaka 40 ndiyo tuko ndani yao watu wengi hapa. Miaka 40 ndiyo tumeingoja sana. Miaka 40 tumekuwa ndani ya mikono tumekuwa ndani ya mikono ya Wafilisti. Miaka 40 tumekuwa ndani ya mikono ya wachawi. Miaka 40 tumekuwa ndani ya muda wa kulemewa. Tumelemewa kwa miaka 40. Tumelemewa kwa muda mrefu. Tumelemewa kwa shughuli nyingi. Tumelemewa kama vile Waisraeli walivyolemewa. Lakini walilemewa kwa nini? Waamuzi in English ni judges. Oh my God. Maandiko inaniambia ya kwamba walipotenda mambo maovu na wakakosa kusikia sauti ya Bwana, na wakawa watu wenye shingo ngumu, wakawa watu ambao hawana kutii wala hawana kutubu wala hawana kusikia. Maandiko ikasema miaka 40 wakatiwa katika mikono ya Wafilisti. Jina la Bwana litukuzwe. Tumegundua miaka yetu 40. Jina la Bwana liinuliwe. Tumeigundua na tumejua ya kwamba ndoa zetu zimekuwa haziendi sawa, sababu tumekuwa watu ambao katika miaka 40 tumekuwa watu hawasikii Mungu. Lakini nataka nitangaze ya kwamba hata kama tumekuwa ndani ya hii miaka, mwaka ambao ninanena kuhusu, wakati huu ninanena kuhusu, kuna malaika mahali ambaye anashuka, na malaika huyu ambaye anashuka, anashuka akiwa amebeba mbegu, mbegu ambayo ataiacha ndani ya tumbo zetu, mbegu ambayo ataiacha ndani yetu, ataiacha ndani ya ndoa, ataiacha ndani ya biashara, ataiacha ndani ya familia. Walio katika utumwa wa pombe miaka 40, nataka nitangaze ya kwamba mbingu limeshafunguka, na siku ni ya leo ambayo ninanena ya kwamba kuna malaika ambaye anashuka, na anaposhuka hatarudi bure, anarudi na ripoti, anashuka na utukufu, anashuka na uponyaji, anashuka na neema, anashuka na kuinuliwa, anashuka na uponyaji, anashuka na kufarijiwa. Miaka 40 ya kuteswa, sasa nataka urarue hiyo kalenda, maana there is a new calendar ambayo inashuka na malaika, na inashuka kwa mtu anaitwa Manoa. Praise the name of the Lord. Pengine miaka yako 40 ni 4. Pengine miaka yako 40 ni 3. Pengine miaka yako 40 ni miezi 2. Umeishi miaka ya kuteseka. Nataka nikuambie kitu kimoja. Wakati huu na dakika hii kuendelea mbele, miaka ya mateso sasa haipo pamoja nasi tena. Wewe uliye tasa, jiandae kuletewa mbegu na malaika ambaye ana mawaidha atakayokupa. Dhambi iliyotuweka katika miaka 40 hatutaitenda tena. Praise the name of the Most High God. Miaka hii ninayonena kuihusu ni miaka ambayo umejaribu biashara bila kunawiri. Miaka hii ambayo ninainena ni miaka umekuwa ukijaribu kuolewa lakini hakuna kunawiri katika kuoa kwako. Umekuwa punching bag katika ndoa. Jioni ni vita, mume anakuamkia na vita, ndoa yenye vurugu, Ndoa yenye mateso, ndoa yenye makasiriko. Ninakuambia siku ya leo, familia yenyu imekuwa tu ya kunenwa sababu ya vile baba yako ni mlevi, ndugu yako aliye mkuu ni mlevi, dada yako mwingine ni malaya, mwingine ni kahaba anauza mwili wake. Miaka 40 sasa ni kuisha, inaisha. Twende mstari wa pili, mchungaji Pastor Mwasimso, Mungu akubariki akutende mema. Twende mstari wa pili ambao Biblia inasema vipi? Adan Alfasil Nasil, God bless you so much. Mstari wa pili maandiko inasema palikuwa na mtu baada ya miaka 40, palikuwa na mtu. Hebu acha nikwambie, na ukuwe mtu wa kungoja Bwana, na ukuwe mtu mtulivu mpendwa, okorowe modo wa gweterera Ngai, ukuwe mtu wa kungoja Bwana. Baada ya miaka 40, kumbe atakao waokoa Waisraeli kutoka kwa Wafilisti bado hajazaliwa. Lakini sisi tuna wimbo mpya leo, tunasema ya kwamba amezaliwa mtoto, mfalme wa mbingu na hata nchi. Yeye ndiye Yesu kiongozi. Hivyo ya kwamba miaka yetu 40 siku ya leo anaimaliza. Kuna mtu ninasikia uwepo wa Mungu ukinena na kusema mwanzo wako ni leo na ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Kuna mtu atapokea simu ya mambo mazuri baada ya ibada hii. Kuna mtu atapokea ujumbe mzuri baada ya ibada hii. Naomba ungalisema ni mimi. Can someone grab this word? Useme ni mimi nitakapokea simu ya maneno mazuri. Si mtu tu ajikamatie neno hili kabla sijamalizia. Hata kabla sijamalizia ibada hii, kuna ushuhuda unashuka. Na ni ushuhuda ambao umekuwa ukingoja kwa miaka mingi. But today, the answer is coming in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Praise the name of the Lord. Say amen. I can feel that the presence of the Lord is upon me. Na Mungu anasema ya kwamba hapa kuna mtu atashuhudia na kesho atashuhudia kwenye kanisa ya kwamba tulipokuwa tukiendelea na ibada, kuna mtu amengoja ripoti yake ya magonjwa, na nakwambia itatoka ikiwa negative because there is God in heaven. There is God in heaven. Kuna mtu anangoja promotion mahali itatoka leo. Kuna mtu amekuwa akingoja sana. Unaona huo muujiza umekuwa ukiombea. Unaona hiyo baraka umekuwa ukingoja. Unaona that glory that you have been waiting for. It is now because it is coming. Amen. Hebu twende mstari wa pili. Maandiko yanasema palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wandani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa. Mkewe wa Manoa alikuwa ni tasa. Amen. Tumekuwa tasa. Ndio tumeolewa, lakini tumekuwa tasa. Tuna watoto, lakini isipokuwa tu kuzaa watoto wa kikawaida, hatuzai kitu kingine, hatuzai kuendelea, hatuzai kunawiri. Tuko pale tulipooa katika one single room, tuko pale mpaka leo. Leo ni siku ya kuanza kuzaa. Wewe ambaye uko mahali hapa leo, ni lazima udungwe mimba ya Roho Mtakatifu. Ni lazima udungwe mimba ya Roho Mtakatifu. My God, my Father. Roho Mtakatifu yuko tayari, anadunga watu mimba ya Roho Mtakatifu. Kuna wakati inabidi Roho Mtakatifu ashuke ndiposa ubebe mimba. You're not getting this one. Mke wa Manoa, maandiko inasema walikaa wawili, walilala kwa kitanda. Wacha niongee ukweli sababu hapa hakuna mtoto. Walilala katika kitanda kimoja, wakafanya mapenzi kama vile mke hufanya na mume wake kwa miaka yote, lakini hawakubeba mimba. Unaona wewe ambaye uko hapa, wakati mwingine haufunguangi, haujifungui. Umeishi kuolewa na haujifungui. Malaika ni lazima akutembelee leo. Before uende muonane na mume wako kitandani, na kuambia enda upige magoti kwa kitanda, alika malaika akuwe refari siku ya leo. Baada ya mwaka wakati kama huu, kuna muujiza utakuja nao hapa. Sometimes unaalika Roho Mtakatifu akuwe refari. Unamwambia leo, Mungu ninaamini, ninaenda kitandani kupatana na mume wangu.
Na nimekuwa sipati mimba. Leo nataka utusimamie, sababu najua kuna mimba nitakayoibeba. Mambo mengine unaifanya kama mtu ambaye amerukwa na kichwa, lakini ni imani na amani yako inayokupelekea mahali pale. Walilala sana na Manoa, walifanya mapenzi asubuhi kwa mchana, lakini hakuwa na nguvu ya kubeba mimba. You are not getting this one. You are not getting this one. Keep on sharing. Call those people. Wale unajua wamekuwa tasa katika mambo yao. Wale unajua wamekuwa tasa katika ndoa. Wamekuwa tasa katika familia. Yaani familia ni pombe inatoa tu utasa. Call them today. There is a Holy Spirit pregnancy that people are going to carry today. Na wakati huu tunapohubiri, kama we ni intercessor, keep on praying. Ukiwa hapo, keep on praying, sababu na kuambia kuna mambo yanatendeka. There is something which is happening in the spiritual realm. In the spiritual realm. Kuna mambo yanatendeka katika ulimwengu wa kiroho. Mimi naona watu wanaanza kubeba mimba hapa. Hebu sikia, waliishi na Manoa. Sio ya kwamba Manoa hakuwa mwanaume, alikuwa mwanaume, lakini mke hakuwa anabeba mimba. Hivyo ni lazima malaika angeshuka, ndiposa pombe iishe kwenu. Ni lazima malaika ashuke na alete pombe na alete mimba ya kumaliza mimba ya pombe. Kuna wakati unabidi kumuita Mungu ndiposa uko na tumbo na inaonekana ni kana kwamba ni tumbo. Ndenda gukuma mahu mothe ma mithuthuma. Nataka kukemea baraka zote. Unajua ni kule kindu gitagwo ihu ria muthuthuma. Sijui na Kiswahili inaitwa namna gani. Unapata ya kwamba mke amebeba mimba lakini hazaangi. Inakaa miaka 5 mpaka mtu anakuuliza bibi yako alijifungua, kumbe sio mimba. Kwena ihu rĩtagwo rĩa mũthuthuma, onekaga kena ihu no nĩ ihu rĩtaciaragwo. Ndĩrenda kũhunithia mahu mothe ma mũthuthuma mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Ihu rĩothe rĩtaciaragwo, ihu rĩothe ũtakoretwo ũgĩciara, hiyo mimba yote umekuwa ukibeba inakuchosha bure, mpaka wengine wanakununulia nguo ya watoto, kumbe hauna mimba. Sasa leo ni lazima itoke, ubebe mimba ya Roho Mtakatifu, na mimba unayobeba haitoki wala haitatoka. My God, my Father, haitoki wala haitatoka. Hey, maandiko inasema hivi 3, malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke, hakutokea mume. Mara ya kwanza tuliposoma mambo ya Elikana pamoja nami siku ya Jumapili katika ibada, tulisoma ya kwamba malaika alimshukia Zekaria, lakini mara hii malaika ameshukia mke wake Manoa. Mstari wa 3, alipomshukia akamwambia vipi? Hebu sikia. Akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa utasa. Mpaka malaika anajua yeye ni tasa. Mungu anajua utasa wako. That's why ni yeye peke yake anaweza kukuponya, sio daktari wa kiganga. Na hapa sasa ndio nakwambia manabii wa uongo. Manabii wa uongo ni lazima uwaelewe na uwajue. Ni lazima ujue watu wanaotumia mairisi. Malaika akiwa mbinguni anajua wewe ni tasa. Only God can heal your situation. No witchcraft, no any witch doctor can be able to cure your sickness. Only God. You need God intervention. You need God intervention in your barrenness so that you can bear fruit from your womb. Sijui kama mnanielewa wapendwa. Sijui kama nahubiri, sijui kama nafunza, sijui kama nasema nini, hata mimi sijielewi. Lakini vile nasema ni ya kwamba akamtokea malaika akamwambia, mimi najua wewe ni tasa. Amen. Leo malaika ambaye anajua ni tasa ashuke katika utasa wako, aondoe utasa, aweke sasa mbegu. Na hapo ndipo nilikwambia kuna malaika anashuka na mbegu. Kuna malaika anashuka na mbegu. Kama tuko pamoja sema mchungaji tuko pamoja. Pastor Steve Mwasimso, kama tuko pamoja sema mchungaji tuko pamoja.
Ketu wa Tedious, sema tuko pamoja. Alafu tukimalizia Ketu wa Tedious unikumbushe niambie watu hao wa subscribe kwenye channel yako ya YouTube. Si uniambie kama tuko pamoja. Kama hili neno linakufunza, kama kuna kitu naelewa kwa hili neno, kama kuna kitu Roho wa Mungu unasikia akikuweka, na kama unaendelea kupokea muujiza hapa useme. Na tukiendelea hivyo hapa kuna mtu ambaye mwanamke ako hapa. Mwanamke ako hapa. Umekuwa hujapata period kwa miezi zaidi ya 6, hauna mimba lakini haupati period. Ibada hii inapokamilika, nenda ununue sanitary towels. Kimbia ununue ukae nazo, because the Holy Spirit uko katika mahabara ya Roho Mtakatifu. Uko katika mahabara ya Roho Mtakatifu. Baada ya ibada hii, baada ya ibada hii utapiga simu na kusema vile ambavyo Mungu ametenda. In the mighty name of Jesus. Na kama ni wewe na hautaogopa kusema ni wewe, andika hapo, sema ni mimi. Sababu leo ni siku ya uponyaji wako. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Malaika akamwambia, ninajua wewe. Hebu sikia mstari huu. Mstari huu wa 3. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa hauzai. Anajua mpaka hazaangi. Kumbe Mungu ananijua mpaka unywele wa kichwa changu. Kama malaika wananijua, je, Mungu ananijua hadi wapi? Praise the name of the Lord. Malaika akamwambia, hebu tazama, utasa na hauzaangi. Utasa na hauzaangi. Ninaomba Bwana Mungu aishie milele aachilie malaika juu ya kila mmoja wetu mahali hapa, juu ya kila mmoja wetu mahali hapa, juu ya kila mmoja wetu mahali hapa, aachilie malaika. Na malaika anaoachilia, malaika anaosema kuwahusu, malaika hawa waje na wakwambie, tunajua shida yako, tumekuja ndiposa tukwambie sasa kupona kwako kunaanzia hapa. Oh God, kupona kwako kunaanzia hapa. Maana malaika aliposhuka hakuenda bure. Hakuna mtu hata mmoja katika Biblia hii aliyepatana na malaika na malaika akaenda bure. Hata Yakobo alipojua ya kwamba malaika anataka kurudi, alikataa na malaika mpaka malaika akaachilia uponyaji. Mpendwa, praise the name of the Lord. Oh, hallelujah. Hallelujah. Heti tusome, muda hauko pamoja nami. Maandiko yanasema hivi. Haya. Haya. Lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanaume. Naomba malaika huyu ambaye anajua shida yako, anajua matatizo yako, anajua vile ambavyo unalia, anajua vile ambavyo umeteswa, anajua vile ambavyo unachekwa. Naomba malaika huu akashuke na kukuelezea shida yako. Kisha baada ya kukuelezea shida yako, oh God, akwambie sasa utapata kile ambacho ulikuwa unakitafuta, na specifically atakwambia kama alivyomwambia mke wa Manoa. Kumbuka mume wake hajajua, lakini mke amekwisha elezewa ya kwamba utampata mtoto kijana. Today is the day that the Lord has made. Today is the day that the Lord has made. Today is the day that the Lord has made. Kuna mtu anabebeshwa mimba, hata kama hutaki utaibeba, sababu baraka sasa inashuka by fire, by force. Oh, hallelujah. Riakendeshekekeshikirimayando bubu. Jina la Bwana liinuliwe. Asante kwa wale wanasema tuko pamoja, Mungu awainue na awabariki. Oh my God, this is wonderful. This is great. Kuna mtu ameniandikia kwa message yake, kwa messenger. Nafikiri ukiona amepita njia hii ya message hataki nitaje jina lake. Kuna mtu ameniandikia kwa messenger, ananiambia pastor, nimeenda mwaka moja na miezi miwili. Nimeenda mwaka moja na miezi 2 nini? Miezi 14. 14 month. Anasema Bila kupata period. I thank God because of this. I am waiting for my testimony. Praise the name of the Lord. Nashukuru Mungu maana Mungu haneni kama ako ulimwengu wa giza. Na kama atanikubalisha nimuulize, na sababu najua unasikia sauti hii. Ukinikubalisha nitaje jina lako nitataja. Ukinikubalisha niseme nitasema, lakini usiponikubalisha sitataja. Sababu najua unasikia neno huko hapa kwa ibada. Nakwambia baada ya ibada hii jitayarishe, maana Mungu yunawe. In the mighty name of Jesus. Nashukuru Mungu kwa matendo yake. Nashukuru Mungu kwa neno lake. Nashukuru Mungu kwa ukuu wake, maana wakati wote Mungu anaponena ni lazima kuwe kuna mtu ambaye Mungu anamnenea. I thank God because of this. Nashukuru Mungu. Miezi 14 na sio kugonjeka, hiyo ni pepo. Na sio mtoto amejifungua, hiyo ni pepo. Na hiyo pepo sababu iko na masikio, wacha itii. Wakati neno hili linapoisha, wakati neno hili linapoisha, naomba malaika wa Mungu akushughulikie dada, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hallelujah. Sema amen. Oh, hallelujah. Akamwambia utapata kijana. Hebu anza kupokea kile ambacho hauna wewe. Because God knows your problem. Start receiving. Anza kupokea, maana malaika ako nasi wapendwa. Roho Mtakatifu yu nasi siku ya leo. Malaika wa mbinguni wananena na sisi. Utukufu wa Mungu unanena nasi. Anza kupokea, maana Mungu anasema upokee. Hallelujah. Neno hili ni kubwa sana, maana kuna yale maonyo Mungu anakuwekea. Ndio aliambia utabeba mimba, lakini akaambiwa kuna onyo ambazo amepewa, na ndiposa kile ambacho amekibeba kiweze ni kuwafikiana. Hapa ndipo tuna fail. I think ningekuwa na muda enough niwaonyeshe pale watu wengi tuna fail, mahali ambapo tuna fail, maana Mungu amesema, maana Mungu amesema na ametuambia tutende hivi na tufanye hivi, but we as people we fail. Sijui ni saa ngapi, wacha nione. Asanti dada yangu kwa kunijibu. Unasema usitaje neno langu mchungaji, nitanena muujiza baada ya baraka. Amen. Oh, hallelujah. Basi sikia sasa, maonyo yameanza hapa ambapo tunaingia kwenye shida. Amen. Mstari wa 4. Basi sasa jihadhari na kuomba. Malaika anakuomba. Malaika anakuomba. Anamuomba mke wa Manoa. Jihadhari sasa na kuomba. Onyo ishatolewa. Ni wangapi hapo wamebeba mimba ya baraka na wamepewa onyo na Mungu? Wamepewa onyo, wakaambiwa mimba ambayo umeibeba mpendwa, mimba ambayo uko nayo, tafadhali usiende kama umeanika barabarani. Wewe umetoa tu mimba, umebeba mimba, unaenda mpaka unavaa ile kitu, ile nguo wasichana wanavaa, wanaacha kitovu yote nje. Na ni kitovu sura mbaya kama ile roka ya zamani ya round. Hati yako na mimba na kitovu yote, kitovu yote, kitovu yote iko nje, kitovu yote iko nje. Umeshaonywa. Mungu anakuambia nitakupa gari, lakini kabla ya kungoja upate gari ushazunguka barabarani ukiambia kila mtu unanunua gari. Ushazunguka kila mahali, uzazunguka katika kila kitengo ukiambia watu, mbona na umeshaonywa na Biblia. Niliwaambia mimi naogopa buibui. Na sasa naona hapa kuna buibui anapanda panda hapa, mimi naogopa sana hii. Hii kidogo hii. Praise God. Onyo ikatolewa. Akaambiwa Ndio kijana utazaa, nimekupa kwanza, na kijana nimeshakwambia utabeba. Hebu sikia na wewe vile ambavyo iko. Kijana utabeba mimba yake, lakini onyo la kwanza, malaika amemwambia jihadhari. Hebu sikia. Oh God, may you help me my father. Malaika, okay. Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo. Jambo la kwanza akaambiwa usinywe divai wala kileo. Lakini wale watu wengi tuko nao saa hii, dakika hii, akibeba mimba eti sababu anaishi katika uzungu, na wazungu walimwambia Tusker, Guinness, John Walker, John Mutembei, Four Cousins, Kegi, Ngũrĩo ngĩthiĩ kũ, anamwambia ukikunywa ngũrĩo ngĩthiĩ kũ mbili, utazaa mtoto mweupe ambaye atakuwa as spotless, atakuwa as whiteless as snow. Sasa madaktari waogo, madaktari wadanganyifu wanaanza kufanya baraka na mimba ambayo umeibeba, na mwenye mimba amekwambia ya kwamba mimba hii ambayo umeibeba kuna vitu utajikinga na kujihadhari kuzitumia. Wanakwambia tumia, kunywa John Mutembei, kunywa kegi, kunywa Smirnoff Ice, kunywa Smirnoff Lager, kunywa kipepeo, kunywa kuego kue kanyina gakwa tothie, kunywa hizi zote mtoto ataoshwa. Nadhiri yako na Mungu alipokuambia nitakupa shamba, ukabeba mimba ya shamba. Alipokuambia usiambie watu, unaanza kupiga vitu na unaanza kuandika kwa WhatsApp, shamba mood activated, unakuwa mpagani. Ile ambayo adhiri Mungu ameweka pamoja nayo inaanza kuisha. Oh my God, are you getting this one? Hapo ndipo shida inapoanza. Hapo ndipo matatizo yako ilipoanzia. Wakati ambapo Mungu alikupa mume, ukaenda ukitangazia wamama wa kanisa, ukatangazia vidoshodosho ya kwamba mume wangu ananiachianga 1,000 asubuhi, mwisho wa mwezi ni lazima anipe 10,000, nikatengenezwe nywele, nikatengenezwe makucha. Matatizo yakaanza hapo, wakaanza kumnyemelea. Shida sio mume wako, shida ni wewe, maana kidomodomo na kuweka jinsi ambavyo malaika alikuarifu, ulishindwa na kufuata agano. Mimba inaanza kutoka. Rokayanda dashekiliande. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Are you getting this one? Naomba tu neno hili niendelee kesho. Naomba tu nitie kikomo katika mstari wa 4. Tuje katika mstari wa 4 kesho tuendelee. Na yeyote ambaye uko hapa usikose kuhudhuria ibada ya kesho. Amen. Ufunuo huu ni ufunuo ambao Mungu amenipa nikashangaa. Nikaona kumbe tunakomboa sababu ya kidomodomo. Kumbe mimba ishatoka sababu tulipanua kinywa sisi tukawa wapagani. Unapoongezewa mshahara unapigia mpaka nyanya yako. Mpaka nyanya yako hajui kushika simu. Badala ya kushika simu namna hii anashika upside down, na unataka umwambie nimeongezewa mshahara. Unapigia watu wote maelfu. Shida yako ilianza hapo. Hapo ndio mimba yako ilianza kumiscarriage. Sema amen. Gladys Ngakenya, God bless you so much. Sijui uko pande gani Gladys Ngakenya, sijui uko pande gani ya dunia. Ni vizuri kunijulisha. Bwana asifiwe sana. Naomba tu tuweke kikomo hapo katika mstari wa 4. Tuweke kikomo. Tuweke kikomo hapo katika mstari wa 4. Kesho tunapokuja, Mungu anapotupa muda, kesho tunaja katika saa 6:30 Tuweze kuendelea na ibada mahali ambapo tumeitilia kikomo, ndiposa ujue ya kwamba shida yako ilianza wapi. Wewe ulipoolewa na mzungu ukaweka picha Facebook, ukaweka picha Facebook, umeolewa na mzungu, ukasema nimeolewa na John Clattenburg, ukasema nimeolewa na Peter Crouch. Hapo ndio matatizo ilianza. Wachawi na waganga, waganga na waganguzi, hapo ndipo walianza kunena maneno machafu juu ya maisha yako. Hapo ndipo matatizo ilipoisha. Mume alikukataa bila sababu, ndoa ikaanza vita, ikaanza vurugu, mpaka wa leo sahihi mimba ishatoka. Tunaomba Mungu airudishe upya. Hiyo ndio tuko nayo matatizo wa Kristo. Matatizo yetu imeanza hapo, shida yetu imeanza hapo. Funika baraka yako mpaka wakati wa kukomaa kwake. Ficha mimba yako. Wamama wetu walipobeba mimba, mama yangu sikushamuona na mimba, shangazi yangu sikushamuona na mimba, walificha na masweta, walificha na masweta, walificha na masweta ya Kenyau, walificha na manguo makubwa, maana kuna watu walikuwa wanaitwa andũ a gĩthemengo. Sasa wewe ulianikia andũ a gĩthemengo, wamanĩkĩire irathimo ciaku mathemenge, mathemengire ciothe, mathemengete nginya mwana atarĩ mũciare. Nĩkĩ gĩatũma ũihũrie irathimo ciaku maroro? Mbona umejaza baraka zako umezijaza mawaa? Shida sio shida, haiko mbali, haukurogwa, haukurogwa, umejiroga mwenyewe, maana kinywa kinaroga. Jina Bwana litukuzwe. Naomba Mungu atufunze kunyamaza na baraka zetu. Amen. Acheni tuombe. Baba mwema, katika jina la Yesu na kuheshimu na kushukuru kwa neno lako umetupa siku ya leo, hata kama kwamba muda umesonga, umetuachilia neno ambalo ulikuwa umetuandalia. Bariki wapendwa hawa, wainue. Asante sababu ya vile umenena kuhusu dada mmoja, na kwa kweli amenena na kusema ni yeye anayepitia shida hii na mateso. Baba, umetuahidi wakati ibada hii ikiisha, wakati neno hili ikifika mwisho, Baba utakuwa umemfanyia miujiza. Tunakuacha Bwana umshughulikie, maana ni wewe unaweza kushughulika. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba na hata kuamini. Amina. Bwana awabariki na Bwana awatende mema na Bwana awatende mambo ya ajabu na Bwana awatende mambo ambayo ni makuu na mambo ambayo hayana mwisho. Praise the name of the Lord. May God bless you. May God bless you. Na Mungu awabariki. Kesho naomba tukuje tumalizie neno hili, ndiposa kutoka hapo tuanze tuweze kujua ya kwamba utukufu wa Mungu na neema yake zitaandamana nasi tutakapojua jinsi ambavyo tutakaa naye. Sema amen. Sema amen. Hilo neno ni kubwa sana. Hilo neno ni pana kweli kweli. Mungu nisaidie kuweza kunyamaza, ndiposa miba yangu isije ikatoka in the process. Hallelujah. Mungu abariki watende mema. Nambari yangu ya simu ni 0720 247 136. 0720 247 136. Hiyo ndiyo nambari yangu ya simu. Mary Wambui ameshaweka hapo. Kwa jambo lolote, nambari yangu mko nayo, wapendwa wengi mko nayo. Mware wa Wangui, thank you so much kwa kuiweka mahali pale. Mungu awainue na Mungu awabariki. Mkuwe na weekend ya baraka. Tukutane kesho. Asante sana kwa kweli Margaret Twist, umeona macho ya roho yamekuonyesha vile wameshaondoka, wameshaondoka, wadudu wa watu wameshaondoka, wameniacha mimi kuendelea na shughuli ya kuhubiri. Mungu awabariki, awatende mema. Unajua wakati mwingine mkiwa pale nyinyi ni mawache wanu wangu, unaniangalia huku kama kuna wadudu wanatambaa. Mimi nachukia buibui na roho yangu yote, naichukia kweli kweli, naiogopa kweli kweli, nikiona nasikia pana, nimeona kitu kibaya. Bwana awabariki na Bwana awatende mambo mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watu wale walikuwa Saudi, Mimi sijui group ya Saudia ilienda wapi, ama ni mimi sionangi ama sikulienda. Nitashughulikia hiyo mambo, nitakwambia. Asante sana Sale Evans, umeweka nambari yangu pale. Mungu akubariki na ukaweka pia majina yangu David Kiongo Kamande. God bless you my sister, nakupenda sana. Nilimwendete muno kanitha, ninawapenda, ninawaombea. Mungu awabariki na azidi kuwapanua. Naomba Baba mwenye kufariji na azidi kuwafariji na azidi kuwapanua na azidi kuwatendea mambo makuu na mambo ambayo ni ya ajabu. Kama huja subscribe kwenye channel yetu, kuna link iko hapo, itakupeleka moja kwa moja hadi pale YouTube. Subscribe to that channel. May God bless you. Pia kama huja like page hiyo mahali tunahubiria, enda ulike hiyo page, Mungu atakubariki. Pia tuna dada yetu mwimbaji anaitwa Kate wa Tedious. Ukienda pale YouTube andika jina yake Kate wa Tedious. Kate, kama unanisikia, unaweza andikia watu hapo vile watakavyoandika. Ukienda pale uandike hivyo Kate wa Tedious, alafu Mungu atawatenda mema. Wale watu wako Saudi Arabia, washirika wa kanisa hii, mnaweza andaa group ingine ya WhatsApp. You can make a new group. Maana sijui ile ilienda wapi, hata mwenye alikuwa admin sijui alienda wapi, sijui kulienda namna gani. Those people in Saudi Arabia, there is a lot of people in Saudi Arabia. Mnaweza tengeneza group ya Saudi Arabia sababu ya kuomba na kujuliana hali na kutafutana, na itakuwa jambo mzuri na jambo la baraka, na Mungu atawatenda mema. Okay, Kate wa Tedious, unaenda pale YouTube unatafuta Kate wa Tedious, vile ameandika Kate, eh? YouTube channel Kate Blessed. Oh, unaandika Kate Blessed, utampata pale, subscribe kwa channel yake, naye Mungu atakubariki na atakutenda mema. Tuseme neema. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Mungu awabariki na Mungu awatende mema leo. Kesho sitakuwa katika maombi ya saa 10 asubuhi, saa 9 asubuhi. Mahali naenda maombi, kuna mahali naenda kulala maombi leo na hakuna network. Kuna prayer center iko hapa Kiambu, hapa Kist. Kuna prayer center naenda kulala huko nikililia Mungu, nikiomba Mungu, na hakunanga network. I wish kama kungekuwa na network tungeweza kushiriki pamoja, lakini hakuna network, na nitatoka kule maana kuna curfew. Naona kuna curfew. Nitaenda huko saa 1 na nitatoka huko saa 12 asubuhi. Bwana asifiwe. Hivyo kama uko na hitaji la ombi, unaweza kuniandikia kwenye mtandao wangu wa WhatsApp. Unaweza kuniandikia kwenye mtandao wangu wa WhatsApp. Kuna kuanga na network ya WhatsApp, lakini network ya kuenda live haifanyi kamwe. Kama uko na ombi ungependa nikukumbuke mbele za Bwana, niandikie kwenye WhatsApp yangu. Ninapoenda kunena na Bwana nitakuombea na Bwana atakubariki, atakutenda mema. Mungu awabariki na awatende mema. Sijui kama tumesema grace, wacha tuseme may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. God bless you. I love you. May the good God keep you and protect you. Tukutane kesho saa 6:30 papa hapa tukiendelea na ibada hii. Bwana awabariki, awatende mema. Kwaherini. God bless you na wapenda.